Hello, mambo vipi? Karibu kwenye video hii. Leo tutazungumzia sifa 10 za shule bora ya msingi unayopaswa kumpeleka mtoto wako kusoma. Ubora wa shule ndio mafanikio ya mtoto wako kielimu. Usimpeleke mtoto shule yoyote ili kutimiza tu wajibu, bali mpeleke mtoto kwenye shule ambayo itamfanya afaulu masomo yake ikiwemo mitihani yake. Mpeleke mtoto shule ambayo itamjengea mtoto kujitambua na kuamua hatima ya maisha yake. Twende sasa tukaangalie sifa za shule bora ya msingi ambayo unapaswa kumpeleka mtoto wako. Sifa ya kwanza, walimu wenye ufanisi na elimu bora. Shule bora ni ile yenye walimu waliovaa vigezo. Kuvaa vigezo maana yake ni kutambua unachopaswa kufanya na kufundisha kwa mbinu za kisasa. Walimu bora wanajua jinsi ya kuwaelimisha watoto kwa njia inayoendana na umri wao na uwezo wao. Wanajua kabisa kuwa watoto wanaowafundisha ndio waajiri wao, hivyo wanawafundisha kwa moyo wao wote. Wanawapenda watoto. Walimu bora ni marafiki wa watoto na si maadui wa watoto. Sifa namba 2, miundombinu bora. Shule bora ina madarasa safi, vyoo vinavyofaa, ratiba ya michezo na sehemu za burudani. Shule bora ina vifaa vya kisasa kama kompyuta na madawati ambayo wanafunzi hutumia kukalia darasani wakati wa kujifunza. Hii inamsaidia mtoto ajifunze vizuri. Mtoto anapaswa awe na sehemu ya kukaa vizuri na inayomwezesha kuandika vizuri, na hapo mtoto anakuwa na mwandiko mzuri kwani mazingira yake ya kuandika ni rafiki. Ndugu mzazi, usimpeleke mtoto wako shule ambayo watoto hukaa chini. Tanzania yetu ya sasa ya Mama Samia, shule nyingi watoto wanakaa kwenye madawati. Hivyo chagua shule bora ambayo inazingatia vigezo hivyo. Sifa ya tatu ni ratiba ya masomo bora na kamili. Shule bora inatoa ratiba inayojumuisha masomo ya msingi kama vile Kiswahili, hisabati, sayansi na masomo ya jamii. Shule bora inapaswa kuwa na ratiba za michezo na sanaa, kwani ni sehemu ya maendeleo ya mtoto. Mzazi unapaswa kufuatilia maendeleo ya mtoto wako kitaaluma na kuhakikisha kama mtoto wako anapatiwa kile anachopasa kupatiwa. Watoto wengi ni wajanja, wanatoroka na hawafuati ratiba ya shule na ni wanasingizia mambo mengi. Ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto wako anapata taaluma sahihi kwa kufuatilia maendeleo yake shuleni. Jambo la tatu ni mazingira ya kujifunzia salama na ya kustarehesha. Shule bora ni muhimu sana kuwa na mazingira salama ya kujifunzia na ya kustarehesha. Hii itamfanya mtoto kupenda shule na kujisikia huru kujifunza bila hofu. Mazingira ya kujifunza salama humlinda mtoto dhidi ya vitendo vya uonevu, ubaguzi. Mazingira salama pia yanapaswa kuwa na mazingira safi ya kuvutia na kupendeza. Mazingira salama huboresha taaluma na kuondoa utoro shuleni, kwani wanafunzi hujisikia salama wawapo shuleni. Shuleni pawe salama kuliko nyumbani. Namba 4, tutazungumzia ufundi na teknolojia katika ufundishaji. Shule bora hutumia teknolojia katika ufundishaji kama vile kompyuta, projekta na vifaa vya kisasa kwa masomo. Wanafunzi hukumbuka zaidi wanapoona kwa vitendo kuliko maneno. Matumizi ya teknolojia katika ufundishaji humsaidia mwanafunzi, lakini pia humsaidia mwalimu kurahisisha kazi zake, kwani huweza kuandaa kazi zake kwa njia ambayo ni rahisi na ya kisasa. Jambo la tano ni lishe bora na huduma za afya. Shule bora inahakikisha mwanafunzi anapata chakula shuleni ili aweze kujenga mwili wake na kukua vizuri.
Tukumbuke kuwa njaa haina rafiki na ndio maana kuna msemo usemao adui yako muombee njaa. Hivyo njaa si rafiki mzuri kwa watoto. Shule bora inajali pia huduma za afya kwa watoto pale ambapo watoto wanaugua, wanasaidiwa kwa kupelekwa vituo vya afya au kuwasiliana na wazazi ili wawapeleke watoto hospitali ili waweze kutibiwa na kuwa na afya bora. Jambo la sita nitaongelea uongozi bora wa shule. Uongozi thabiti na imara wa shule unazingatia maadili na unajali maendeleo ya watoto. Unajulikana kwa uwazi, uwajibikaji na maamuzi ya haki. Kiongozi wa shule anajali maendeleo ya kila mwanafunzi na anaongeza juhudi za kuboresha shule. Shule inahakikisha usawa katika kutoa elimu kwa wanafunzi wote bila kujali jinsia, hali ya kijamii au kabila. Hakuna aina yoyote ya ubaguzi au ubaguzi wa wanafunzi. Jambo la saba ni ushirikiano na wazazi. Shule inahusisha wazazi katika michakato ya maamuzi na maendeleo ya wanafunzi. Kuna mikutano ya mara kwa mara kati ya walimu na wazazi ili kujua maendeleo ya watoto. Na katika mikutano hiyo, walimu na wazazi wanashirikiana kuhusu mienendo ya watoto, tabia zao na mahitaji yao. Wazazi wanashiriki kuhakikisha watoto wao wanasoma na wanatoa taarifa za maendeleo bora kwa walimu na walimu wanaweza kujua watoto wanaenenda vipi kupitia pia wazazi wao. Na watoto wanajengwa kisaikolojia ili waweze kuendelea kupenda shule kupitia wazazi wao na walimu. Jambo la nane ni ufuatiliaji wa maendeleo ya wanafunzi. Shule ina mfumo wa kufuatilia maendeleo ya wanafunzi, kuwasaidia kujua maendeleo yao ya nguvu na udhaifu. Kila mwanafunzi anapewa msaada wa kitaaluma kulingana na mahitaji yake. Kuna kuwepo na mitihani na majaribio ya kuwapima watoto kwa kila walichojifunza. Wanafunzi wanapatiwa kazi za kufanya nyumbani ili wawe bize na si kukaa tu mitaani wanapotoka shuleni. Jambo la tisa ni programu za nje ya madarasa. Shule bora ina programu mbalimbali za ziada kama michezo, sanaa na masomo ya ziada. Hizi programu zinasaidia kuendeleza vipaji vya wanafunzi na kukuza uwezo wao kijamii. Programu za michezo husaidia sana kukuza vipaji vya watoto na kuwafanya wachezaji bora wa kesho na wasanii bora wajao. Masomo ya ziada humjengea mtoto kumbukumbu zaidi kwani anapata muda wa kurudia kile alichojifunza. Jambo la 10, shule bora inazingatia elimu ya dini. Shule bora inazingatia na inaona umuhimu wa kumpatia mtoto elimu ya dini kwani elimu ya dini inawalea watoto katika misingi ya kiroho. Hii na kuwafanya watoto wawe jamii bora. Watoto ambao wamesoma shule nzuri za msingi ambazo zinazingatia misingi ya dini wanakuwa ni wanajamii bora kwani wanakuwa na uchaji wa Mungu. Jamii isiyomjua Mungu ni jamii iliyopotoka. Shule bora inazingatia misingi ya imani zote, yaani Ukristo na Uislamu. Wanafunzi wanapewa muda wa kuabudu na kujifunza kutokana na imani zao. Shule bora haibagui imani za wanafunzi. Inafundisha wanafunzi kuheshimu pia imani za wengine. Kwa ujumla, shule bora inajumuisha mambo mengi, lakini mafanikio yake yanategemea utendaji mzuri katika maeneo ya uongozi, ufundishaji, mazingira na ushirikiano na jamii. Kama umependa video hii, tafadhali dondosha comment, dondosha subscribe na share ili na wengine wapate ufahamu kuhusu shule yenye sifa kwa manufaa ya watoto wao. Usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zangu nyingine zinazofuata.
Leo nimeangazia shule bora ya msingi ambayo ni nzuri kwa ajili ya kumpeleka mtoto wako aweze kusoma na kufanikiwa kimaisha. Shule ya msingi bora ambayo pia nimeiangalia na kutoa hizi sifa ni shule ya msingi Ngarenaro iliyopo katika jiji la Arusha. Shule hii ina vigezo vyote hivi ambavyo nimevizungumza, na ukiangalia picha nyingi ambazo nimetumia picha za shule ya msingi Ngarenaro ambayo ni shule ambayo nimepitia na kuifuatilia kwa makini na kuona ni shule ambayo ina vigezo vya kumpeleka mtoto wako ambapo atafanikiwa kitaaluma na ambapo mtoto wako atakuwa vizuri na kuwa na maadili ya kidini, kuwa na elimu bora na kufanikiwa katika maisha yake kwa sababu shule hii imezingatia misingi. Ukifika katika hii shule unaweza ukafikiri umekutana na shule ya English medium. Ni shule ya msingi kabisa, tena ni shule ya serikali iliyopo katika jiji la Arusha. Ngarenaro shule ya msingi iko katikati ya jiji la Arusha. Karibu Ngarenaro, mlete mtoto wako aweze kupata elimu bora.